Karibu kwenye exclusive interview na MC Petit, mwanangu mtu ya Kongo. Leo tutapiga na story na vitu vingi sana tutafahamu kutoka kwake. MC Petit, mambo vipi?
Ah, eza kitoko master nanga naza bien.
Shwari kweli?
Ah, poa sana kitoko.
Sio mambo yale tunampiga mtu kama ngoma.
Amuna mwisho wa siku unashinda kwenye media tu. Na mwenye vijiweni ukikuya mwenye uwanjani vye kilio.
Kwa nini mnafanyaje mpaka wenzenu wanashindwa kutumia vizuri uwanja wa Mkapa?
Master nanga tunasajili kizuri, tunajiandaa kizuri, tunakisha wachezaji atuwapi pressure. Hiyo ndio siri ya Simba. Kamata ushindi mwenye uwanja ya Mkapa. Na sasa sio tu Mkapa Master nanga, mpaka mwenye ugenini. Sasa sio tu mwenye Mkapa, mpaka mwenye ugenini tunakamata ushindi.
Mnarudi hapa dhidi ya Agosto, mechi ambayo kuna watu wanaamini tayari mshapita. Unaamini ni kweli mshapita ama bado kuna kazi ya ziada kubwa inataka kufanyika?
Ukiangalia ki football, kwa hesabu ya football na kwa performance na uwezo Simba inapita. Ila kimtazamo vile tuongee na kwa maaba ya ndani ni kwamba hatujapita bado.
Kwa mna kazi ya kufanya.
Ehe, hiyo ni kimtazamo na vile maaba. Kila mtu na jinsi ambayo anajisikia kuongea. Ila kwa hesabu na kwa football Simba tayari ameshafanyaje? Ameshapita. Ila sasa ukikuya kimtazamo na kila mtu sasa anajua kuongea, aweze ongea, ndio kila unasikia mtu anaongea, sasa bado anaweza akafungwa, alishafungwaga sijui na Joane, si hamuna kitu ya namna hiyo. Simba ile ilifungwa na Joane, sio Simba hii. Simba ile ilikuwa na shida ya beki ya kati, sasa hii Simba hiyo haina problem ya shida ya beki ya kati. Ilikuwa na problem ya kiungo mkabaji, sasa hii haina. Kila kitu sasa hivi iko bien, kwa hamna kitu itatokea. Atuangalie kimtazamo sasa, tunaangalia kiufundi. Yule Premier de Agosto tayari ameshapotea, shughuli yake tayari ishaisha.
Kuna watu wanasema kwamba Simba watatumia nguvu kubwa hapa kwa sababu watakuwa
Eh.
ni mashabiki wa Simba.
Langu
Ni raha ya mashabiki wa Simba hao. Hii wana jambo lao.
Sisi
MC Petit, kuna watu wanasema kwamba Simba atatumia nguvu kubwa hapa kwa sababu ana mchezo dhidi ya Mtani. Unaamini mchezo wa Mtani utasababisha Simba kuto kutumia nguvu kubwa dhidi ya Agosto?
Master Nanga, sisi hatuwazi mechi ya Mutani. Panao siku mengi sana Master Nanga. Leo tarehe 10 na ngapi?
Leo tarehe 12.
Tarehe 10, tunao siku 11 Master Nanga. Hamna mtu ya Simba anawaza hiyo mechi. Ezate Master Nanga. Hamna mtu anafanya kitu gani? Anawaza mechi mawazo yote sisi iko mwenye mechi ya Jumapili. Kuhakikisha kwamba ile mechi tunacheza kizuri, tunamalizana nayo. Alafu baada ya pale sasa wachezaji watapewa mapumziko. Wakishapewa mwenye mapumziko, wakirudi kambi ndio tunawaza kitu gani kwa mbele yetu. Vile hatuwazi mechi wa siku ile kwa si mawazo yetu ya juu. Sasa kama wale watu wengine sasa hii ndio wanawaza hiyo mechi ni wao. Hamna mtu vie, hamna mtu ya Simba sasa anawaza mechi ya tarehe 23 na Mutani, mechi ya ligi ambayo sisi tunaongoza, tuko juu pale. Tunawaza mtu vie, Master Nanga. Hamna kitu anamwona. Sisi mawazo yetu vie ni sio makundi tunaingia. Ila kuingia makundi kwa kishindo kama ambao tumefanya msimu zile ambazo zilipita. Tunawaza kuingia makundi kwa kishindo. Sio kwa hesabu kama watu wengine wenyewe sasa hivi wanawaza kule tukapambane tupate hata goli moja. Tukipata tu goli moja alafu tukazuia tena namna gani tunashinda. Vie sisi tunawaza kuingia makundi kwa kishindo. Sasa tulishakamata mguu moja mbele. Tunawaza kuingia makundi kwa tukishamaliza kuingia makundi tunasherekea, tukishasherekea pale kidogo wachezaji wanapewa mapumziko siku ngapi? Mbili, ambayo itakuwa Jumatatu, Jumanne. Jumatano sasa wanarudi wapi? Kambini. Wakisharudi kambini tunaangalia sasa mechi gani iko mbele yetu. Ndio nakutana mechi ya tarehe 23. Na mtu gani? Mutani. Sasa pale kwa sisi tunakujiandaa mechi siku ya Jumatano. Hatuanzi waza leo. Wakati wenzetu mechi ya tarehe 23 walianza kuiwaza tangia siku imetangazwa kwamba utacheza na Simba tarehe 23. Walikuwa kwa sababu gani? Ndo mechi ambayo kidogo wakicheza wanajisikia kizuri, wanakamina kwa sababu Master angalia sisi Simba wakati tunasajili Okra, tuliosajili Okra, jinsi gani watu wa Simba waliongea, tukasema Okra ni mchezaji ambayo ametokea ligi ya ndani ya Ghana na mchezaji pekee ambaye yuko timu ya taifa ya Ghana kutokea ligi ya ndani. Tumesajili Simba, atatusaidia kitu gani? Mwenye kimataifa kuongeza nguvu. Mchezaji gani mwingine tukamsajili pale?
Otara ni beki ambayo tulivunja mkataba kutokea timu yake ya Al Hilal ya wenye Sudan. Akuye kuongeza nguvu kwa sababu anayo uzoefu ya mashindano ya kimataifa. Vision ya Simba mbali mwenye kimataifa. Tumesajili tena Fili. Fili ni mchezaji ambao anaye uwezo wa juu, anayo akili ya juu, atatusaidia kwenye kimataifa pale, uzomona, ili kuhakikisha kwamba Simba inakuwa kizuri. Jo upande ya wenzetu usajili yao walimsajili Aziz Ki. Aziz Ki kwanza alimpindua Chama, alimpiga goli ya mbali Manura. Akikuya Simba wajiandae kuendelea kulia. Wanawaza mtu gani? Simba. Wakamsajili nani? Kisinda. Mama yangu yule Babu Onyango ajiandae. Kisinda amefanya kitu gani? Amerudi. Wanawaza wapindani. Mwisho wa siku kitu iliyotokea, mwenye mechi ya kwao na Al Hilal wa Sudan, wale wachezaji ambao waliwasajili, kwa kuwa waliwasajili kwa ajili ya mechi wa Simba, kwenye mechi ya kimataifa hamna kitu walionyesha. Sasa wao wanachezea hapa, sio wanachezea kule mbali. Sasa hiyo ni timu ya kufuatana nayo, sio level yetu tena. Master Nanga, kila mtu wa Yanga wakati Kisinda walimsajili, kila mtu alikuwa anakuambia Onyango ajiandae, kila mtu Onyango ajiandae. Kila sasa unajiuliza huyu mtu amesajiliwa kwa ajili ya Onyango, amesajiliwa kwa ajili ya kusaidia timu mwenye mashindano, amesajiliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inafanya kizuri mwenye kimataifa na kuafisha level ya juu. Unaelewa, amesajiliwa kwa ajili ya mechi moja. Ina maana kuanzia viongozi, washabiki na hata ambao wanaisifia hiyo timu, wao wote akili yao moyo. Aya, Kisinda, Babu Onyango ajiandae. Babu Onyango juzi amesaidia Simba kule ugenini. Simba imekamata ushindi wa goli 3-1, na ambayo ile goli imefungwa anajilaumu. Huyo Onyango ambao wenyewe wanamsubiri tarehe 23. Usajili waliosajili mechi ya kimataifa wako nyumbani pale wanalia. Wamedraw, wanalia. Tena wamesha kutubu moya moya. Sisi Simba hatuwawezi mwenye kimataifa. Vie hamna utamu kama kimataifa.
Sawa sawa, tumeona unatamani kuona Yanga wakiwa wanaipiga makundi kwa maana kuongeza namba 2 sasa, kwa maana ya Simba makundi na Young Africans makundi.
Natamani lakini haiwezekani. Natamani lakini kitu ambacho haiwezekani, Master Nanga. Sasa vie uko nyumbani, washabiki full house umepewa. Alafu unapata draw. Draw, unakamata draw, Master Nanga. Uko mwenye nyumbani. Kisha ile kipindi, ngoja tuongee kitu moja. Ile msimu ya mwenye mwaka jana vile walikutana na Rivers ya wapi? Nigeria. Hawakupata kukamata na mashabiki. Ile mechi walicheza plain bila washabiki. Wakaongea, oh, TFF wametufanyia mwenye fitina, barua ya kuomba washabiki wanachelewesha, sisi tunacheza bila mashabiki, ikawa sawa si kupoteza. Usema na Master Nanga. Msimu hii wamepewa washabiki tena full house. Watu wamejaa mapema pale uwanjani. Kitu gani kilitokea? Wao tena ndio walikuwa wanaomba football iishe. Wao walikuwa wanaomba football iishe. Unapewa kila kisasa, unakuja kuangalia. Badala kuangalia makosa ya timu yao, wanajificha mwenye mgongo ya watu kuwaweka mbele kama ndo problem yao kufanya kizuri. Hiyo ni tatizo, Master Nanga. Timu yote akicheza na Simba unaiona nyepesi. Vie, timu yote ikicheza na Simba unaiona nyepesi. Simba alicheza na Al Hilal hiyo alicheza na ujuzi.